Wito umetolewa kwa vyuo vikuu nchini kuongeza ugunduzi pamoja na kutatua matatizo ya kila siku kwa kuwajengea uwezo wanafunzi ili waweze kutengeneza mazingira ya kujiajiri wenyewe sambamba na kuajiri wengine. Hayo yamebainika wakati wa semina yenye lengo la kutatua changamoto zinazoikumba jamii kupitia mfumo wa TEHAMA iliyofanyika jijini Tanga. Profesa Ali Namangaya ni mtafiti mkuu wa mradi wa uboreshaji wa mji wa Tanga kupitia mfumo wa TEHAMA. Amesema moja ya changamoto wanayokumbana nayo wanafunzi wanaomaliza masomo yao ni suala la ajira, ambapo katika soko la Afrika Mashariki imepitishwa sera maalum kwa vyuo vikuu katika kuongeza uwezo ili waweze kujiajiri.
East African market actually kuna hiyo policy imepitishwa mwaka mmoja uliopita kwamba vyuo vikuu viongeze kuelekea kwenye ugunduzi zaidi na kutatua matatizo ya kila siku, sio kujaribu kusema tutawafundisha alafu wataenda kufanya kazi mahali fulani, ila sasa mtu atengeneze ajira yake mwenyewe na ajira ya watu wengine moja kwa moja.
Ibrahim Msuya ni meneja wa mradi wa Living Lab Initiative. Hapa anaeleza lengo la semina hiyo kwa jiji la Tanga ambalo limechaguliwa kuwa mfano hapa nchini, huku mkurugenzi wa jiji la Tanga Spola Liana akaeleza malengo na matamanio ya mfumo huo.
Lengo hasa la makusanyiko haya ni kuweza kuwasaidia Tanga City Council katika matumizi ya taarifa katika kufanya maamuzi yao ya kila siku.
Hizo data zinawezaje kutusaidia ili tuweze kufanya maamuzi? Tutajua nini kifanyike kutokana na nini na hizo data.
Steven Chacha ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi isiyo ya kiserikali ambayo imeshiriki katika semina hiyo. Ameeleza namna ya mradi utakavyobadilisha na kuboresha mji wa Tanga pamoja na huduma kwa wananchi, huku mwanafunzi wa chuo kikuu cha ardhi akaeleza matamanio na mategemeo hasa kutatua changamoto ya ajira.
Miradi hii ambayo tunaitengeneza sasa hizi ikiwemo mradi huu wa Living Lab Initiative ambao kwa zaidi unajikita zaidi kwenye kufungua fursa za matumizi ya data na takwimu katika jiji la Tanga kuweza kuboresha utoaji wa huduma mbalimbali zinazotolewa na jiji la Tanga na kuweza kuboresha maisha ya wananchi ambao tunawahudumia kupitia serikali zetu za mitaa.
Imetusaidia kuwa na ajira mbalimbali kwa vijana kama mimi ambao tumemaliza vyuo. Tumeweza kufahamu vitu mbalimbali ambavyo vinatusaidia kujenga nchi yetu na kusaidia katika.
Kukamilika kwa mpango huo utasaidia kuboresha jiji la Tanga kwenye sekta mbalimbali ikiwemo suala la ardhi. Hii ni Mwambela Online TV. Mimi ni Dominic Maro.